Kuna hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, innal halala bayyin wal harama bayyin wa bainahuma umuru mushtabihatu la ya'lamuhunna kathiran minan nas faman ittaqa shubuhati faqad istabra'a lidinihi wa irdihi wa man waqa'a fi shubuhati waqa'a fil harami karra'i yara hawla alhima fayushiku an yarta'a fihi. Mambo yote mazuri ya halali mmebainishiwa na ya haramu yote mmebainishiwa, lakini yapo baina ya halali na ya haramu mambo mengi tu hayajatajwa, hayakuorodheshwa huku wala hayakuorodheshwa huku. Haya ambayo hayajatajwa watu wengi hawayajui. La ya'lamuhunna kathiran minan nasi, watu wengi hawayajui. Sasa kwa haya ambayo hayajulikanwi, famanitaka shubuhati, ni kazi ya mtu mwenyewe binafsi, mu'min binafsi, ajitahidi kuyaepuka yale mambo yenye utata, hayajulikani, hana elimu nayo. Famanitaka shubuhati, atakayeyachelea kuyakimbia yale mambo yenye utatanishi, faqad istabraa lidinihi wa irdihi, huyu kajitakasia dini yake na kalinda heshima yake. Waman waqaa fi shubuhati, mtu yoyote anayejitumbukiza kwenye mambo yenye utatanishi, waqaa fil harami, anahesabika kafanya haramu, katumbukia kwenye haramu. Unanisikia vizuri? Karai, mfano wake ni kama mchunga vile, mchungaji anayechunga wanyama, sio mchungaji wa kanisa. Karai, kama mchungaji wa wanyama vile. Yara haula alhima, anachunga chunga wanyama wake pembezoni mwa shamba la watu, mwenyewe anagharimia. Fayushiku an yartaa fihi, inachelewa wanyama wake watakuja kumponyoka wale mazao ya watu kwenye shamba ambalo mwenyewe anagharamia. Siku hizi watu wanalima wanatumia method of irrigation. Sasa mtu anagharamika, akachimba kisima, akatambaza pipe mle, kapanda minyanya yake, kapanda mitikiti yake, halafu waje akute ng'ombe wako wamesimama mle wanakula majani yale. Unafikiri atafurahi? Unakadiria hatua gani atachukua? Kwa hiyo na mfano huu ndo Mtume kaupiga kwenye masala ya dini. Tuogope kufanya mambo ambayo yana utatanishi. Tufanye yale mambo ambayo plainly yana maelezo, yameelekezwa, yamebainishwa. Tunafanya makosa, baada ya kufanya makosa ndo tunataka kuyahalalisha. Vipi nimeoa ndoa ya kukamatiwa, inafaa? Imejuzu? Mbona hukuuliza hili la kwenda kuzini, ulilokwenda kuzini kwanza? Inafaa mie kuzini? Kama kuna dini na inaheshimiwa ile dini, hawa wahusika wanapelekwa mahakamani. Si tunazo sheria, azani atuwazani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda wala ta'khudhukum bihima ra'fatun fi dinillahi in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khairun. Na nimalizia vipi haya? In kuntum tu'minuna billahi wa bil yawmil akhir. Hukumu ya sheria kwa watu waliozini kama watoto wadogo, kesi yao ikenda mahakamani kwa kadhi, wanaitwa wahusika wa pande zote mbili, walalamikaji na walalamikiwa, watoe ushahidi. Ushahidi ukiiridhisha mahakama, lazima adhabu itolewe. Uislamu ndo unavyosema hivyo. Kwa hiyo kama ni watoto wadogo wanachapwa fimbo 100 100 hadharani bila ya kuonewa huruma, ndo aya ilivyozungumza. Halafu wanabaidishwa miji tofauti. Huyu binti atakwenda kuwekwa mji mbali na huyu bwana atawekwa mji mbali, wasionane. Sasa Uislamu unaelekeza hivyo, halafu yanafanyika makosa, bado tunauliza tena fatwa, inajuzu, inafaa? Haifai.
Hili la mwanzo limefanyika kosa, lilipaswa sharia ichukue mkondo wake, lakini ndo haturuhusiwi hiyo sharia ya dini kufanya kazi. Sasa tunayafanya ya kuyafanya, alafu tutafute uhalali. Kwa hiyo zitengenezwe fatwa nyingi zijuzishe mambo ambayo yameambiwa yasikaribiwe, haifai. Na huku kufanya mambo kuonjana kabla ya kuoana kosa. Na kuna hadithi Mtume amesema lan nikaha baada sifaha, hataki Mtume watu kufunga ndoa baada ya kuonjana kwanza, ndo maana yake. Sasa tunatengeneza huo utamaduni, imekuwa ndo mazoea kwenye dini sasa hivi. Mnaonjana, mnapimana tabia, alafu tena mtafute fatwa kwa mashehe humu muwaingize lawamani tu. Ya maana hii dini mnaizimua zimua hivi ije katika modeli ambayo nyinyi mnataka iwe sasa hivi. Ndio alichofanya Mayahudi. Haya, jengine lipi vile ulisema? Mawili maswali yako. Kutia udhu chooni inategemea mazingira. Ndio kwa mujibu wa hadithi niliyotoa hapa hivyo. Kuna mazingira yanakufosi kama yale ambayo huruhusiwi kula nyama ya nguruwe, lakini kama hamna namna utakufa, huna chakula kingine isipokuwa kitimoto, unakula kiasi kuzimua ile njaa isije ikakuua. Usifakamie mpaka ukavimbiwa. Kwa hiyo na kuna mazingira kama sisi, mimi nilopitia, labda ushakukamata jamaa polisi wamekuweka ng'ambo, selo ya ng'ambo, yale maji ya chooni yanakuja mpaka pale mnapolala. Sasa utasema moja katika mawili, mimi kwa mazingira haya si swali, utaiacha swala. Uko iliko bomba huko, yani mfereji wa maji ndo chooni huko, kumefurika, ma vile vyoo vimeziba, hata ukenda hiyo haja haiendi huko. Kwa hiyo mnajisaidia humo humo, na yale maji yako mpaka huku mnakolala. Vibaraza viko kama hapa mnalala, lakini maji yapo hapo chini. Sasa je, usiswali? Kama hapo, sallu haithu amkana, jitahidi kwa vile vilivyo ndani ya uwezo wako, lakini faradhi ya swala haina excuse, lazima usali. Lakini shekhe, huko nyumbani kwako nyumba inawasa japo ya chumba kimoja au japo chumba umekodi, sehemu kuchukua kopo tu la lita moja la maji nje ipo, ukatie udhu, lazima utie udhu chooni. Chukua tahadhari, fanya kile kinachowezekana, pakaa mahala safi, utie udhu wako, usende kutia udhu chooni kama uwezekano upo. Kama hakuna uwezekano, fanya kile kinachowezekana. Wallahu a'lam. Umenifahamu? Lakini dini inakubali dharura na mazingira na nini. Kinachowezekanwa kitekelezwe kwa mujibu wa uwezekano, kisichowezekanwa kinafanywa vivyo hivyo kwa mujibu wa hali. Wallahu a'lam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa salatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala alqaumil kafirin. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat alahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.